Kesi ya Diamond Platnumz ya kusample na wa Nigeria bana imefika kwa dada wa taifa Mange Kimambi. Mange bana amekuwa ni moja kati ya watu ambao wapo kwenye mitandao ya kijamii wameibuka na kumshambulia Diamond Platnumz kutokana na tuhuma hizi ambazo amekumbana nazo za kusample nyimbo mbalimbali za huko nchini Nigeria. Nataka nipite posti zote ambazo Mange Kimambi ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kile ambacho Diamond Platnumz anatuhumiwa kukifanya kwenye muziki wake, na kupitia pages mbalimbali za Instagram na social media kwa ujumla huko nchini Nigeria wamekuwa wakishare nyimbo mbalimbali za Diamond Platnumz ambazo wamesample kutoka kwa wasanii wa Nigeria, kiasi cha kwamba wanahisi kwamba jamaa huyo yuko inspired sana na muziki wa Nigeria, ndio maana amekuwa akikopi ngoma za Nigeria. Na posti ya kwanza Mange Kimambi ameshare hizo videos ambazo of course ni nyimbo ambazo Diamond Platnumz anatajwa kuzisample kutoka kwa wasanii wa Nigeria na kuandika ujumbe huu hapa. Hii ndio ilikuwa caption ya kwanza ya Mange Kimambi. Wa Nigeria wametengeneza listi ya nyimbo zao ambazo Diamond kawaibia. Kasomeni comments za wa Nigeria kwenye hiyo posti, mpaka mtu unaona aibu kuwa Mtanzania. Juma Jux, naamini haikuwa idea yako kuiba hii Enjoy kwa Nigeria. I'm sure Dai ndio kakuingiza chaka. By the way, kuna siku mwanamuziki wa Nigeria atamshuu Diamond. Now wanampotezea cause nyimbo zake za wizi haziwapunguzii kitu kwenye market yao, ila kuna siku ataingia cha kike, atafikishwa mahakamani na kulipishwa mabilioni. Tuko hapa. Official Alikiba, endelea kujitunzia brandi yako na heshima yako. Your pen game is undefeated. Wanataka kushindana na wewe mpaka wanaiba kazi za watu. Aibu. Sasa unaifananishaje kazi ya uizi na kazi ya mtu kakaa chini na kuumiza kichwa? Unafananishaje Enjoy na sumu wakati Enjoy ni sumu kwenye sheria ya hati miliki? Kinachochekesha ni jinsi anavyojitutumua na hiyo Enjoy na huku ameiba kazi ya watu. Huyu dogo sio mzima. Hii ya kuiba nyimbo za wa Nigeria ni moja ya sababu Diamond hayupo tena kwenye International Awards. Hawezi kukunominate nyimbo ambayo imeibiwa. Kama hii Enjoy itaishia kidimbwi na kitambaa cheupe, haiwezi kuchaguliwa popote sababu ya ishu ya hati miliki. Hiyo ilikuwa ni post ya kwanza ya Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Post ya pili, Mange Kimambi ameshare video ya Marioo kupitia ngoma ya Alikiba inayokwenda kwa jina la Sumu na ngoma ya Diamond Platnumz ambazo anatajwa kudurufu kuiba huko nje, na caption yake ilikuwa ni hii. Video ya kwanza ambayo ndio ya kina Marioo, video ya kwanza ni watoto wa kiume waliotahiriwa kwa panga, yani vidume wanaojua kukaa chini na kuumiza kichwa kuandika nyimbo OG, sababu wana real talent ya muziki. Slide ya pili ni wale wanaoforce talent mpaka inabidi wakaibe nyimbo kwa wa Nigeria ili wapambane na hao vijana wa slide ya kwanza. Watu wanaoshindanisha hizi nyimbo mbili ni vichaa. Unashindanishaje kazi OG kutoka kwa Watanzania waliotumia muda wao na akili zao kuandika nyimbo OG mpaka wanatesa wake zao kwa wa Kikenya na kazi iliyoibiwa kwa Nigeria? Kwa Nigeria? Yani ni hivi, kama haya yangekuwa mashindano official, Diamond na Jux wangekuwa disqualified na fine juu wangepigwa, Marioo na Kiba wangepewa gold medal aka wangepewa maua yao. Mange anaendelea kwa kuandika, Mufasa Tundenat ambaye ndio huyu jamaa ambaye aliposti, sisi wa Tanzania tunamuombea msamaha kijana wetu, ni mwizi kweli, ila ni wetu tayari, tutafanyaje? Please forgive him, he is just trying to compete with a very talented and creative Tanzanian musician. Official Alikiba akamtagi tena Mufasa, basi futa hiyo posti, maana Watanzania wote tunadhalilika kwa upuuzi wa mtu mmoja. So huyu Tundenat, huyu jamaa ndiye ambaye aliposti hiyo story ya Diamond kuiba nyimbo za Kinigeria. Of course ni blogger mkubwa sana nchini Nigeria na Afrika kwa ujumla. Jamaa na wafuasi wengi sana kupitia kwenye mitandao yake ya kijamii. Posti ya mwisho Mange Kimambi amemweka Burna Boy na kuandika ujumbe huu hapa. Boma Liwanza, free education, American spirit, endelea ku rest in peace. Hapa amechukua ile maneno ambayo alikuwa anatumia marehemu Lemutus, rest in peace my brother.
Sasa ni hivi, naona timu Wasafi wanasema mbona Burna Boy anakopi? Da, mpaka huruma. Kwanza kuwaelimisha jamani, Burna Boy anafanya sampling ni kitu viwili tofauti. Burna Boy hata kwenye credit za albamu yake amewataja kwa majina wamiliki binafsi wa hizo nyimbo. Pitieni nyimbo zote za Burna Boy kwenye credit, huwa anawaandika waandishi halisi wa nyimbo. That means ni kwamba amekubaliana nao na ameingia nao mkataba na akawalipa pesa. Sampling hufanyika kwa wasanii dunia nzima. Hata Beyonce kashafanya sampling, ila naye pia huwa anatoa credit. Tena hata interview sometimes anasema kabisa fulani alini inspire kwenye hii nyimbo na nilipoongea naye alifurahi sana kwa kuwa anataka kutumia nyimbo yake, na akisema hivyo it means mwenye nyimbo keshalipwa chake. Ndio maana huwezi kusikia Beyonce au Burna Boy wameandikwa sehemu kuwa wameiba nyimbo ya mtu. Jamani, album ya Burna ya mwisho imekuwa produced na PDD. Huyo jamaa anajua sheria za hati miliki Marekani zilivyokali, hawawezi kumtengenezea Burna Boy nyimbo ya wizi. Mange anaendelea kwa kuandika, tatizo Diamond hafanyi sampling, yeye anatoa tu nyimbo kama vile yake, hatoi credit, hawataji wenye hati miliki, anajifanya yeye ndio kaandika na ni kazi yake binafsi, then anakuja kutambia wabongo kuwa katoa nyimbo kali, kumbe ni jasho la mtu mwingine. Ila kuna siku atafikishwa mahakamani, na waambia kuna siku mahakama itatoa judgment ya mabilioni kwa hizi tu nyimbo ambazo keshazitoa. Sasa hivi ikitokea law firm moja Tanzania ikaamua kuwa represent wanamuziki wote wa Nigeria ambao keshaiba kazi zao na kupeleka kesi mahakamani, Diamond anafilisiwa. Ni vile tu kupeleka kesi mahakamani Diamond, ni vile tu hajatokea mwanasheria mmoja TZ akawashtua hawa Nigeria kuwa anaweza kuwapatia judgment ya mabilioni. Ni vile tu hakuna mwanasheria TZ kaona hii fursa. Jamani wa Tanzania, tusiende kujionyesha huko jinsi elimu yetu Bongo ilivyo zero. Tujifiche aibu, tujifichie aibu. Yani mtu anaandika kabisa comment kuwa kwa wa Nigeria mbona hata Burna Boy anakopi. Basi bwana, case closed. Huo ulikuwa ni ujumbe wa mwisho wa Mange Kimambi. Nimeona hapa pia rapa wa kazi amepita amecheka sana kwenye ujumbe huu wa Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram. So story kubwa ndiyo iko hivyo kwa sasa kwenye social media huko. Mange naye ameamua kuuvaa huu ugomvi, kuvaa haya mashambulizi kuhusiana na kesi ya Diamond Platnumz kutajwa kusample, kuiba kazi za wasanii wa Nigeria. Alianza blogger Tunde Nat ambaye yeye aliandika ujumbe mrefu sana kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba jamaa kama yuko inspired vile na muziki wa Nigeria kwa sababu amekuwa akisample ngoma mbalimbali, na akawa ameambatanisha ngoma 10 ambazo Diamond Platnumz amesample kutokea nchini Nigeria na zingine pia kaziacha. Can you imagine? Je, itakuwaje? Lakini pia anachokisema Mange ina make sense. Hatufahamu sasa Diamond Platnumz pengine afanye makubaliano, kwa sababu tulishuhudia ngoma ya Mbosso ilishushwa na Asake mwenyewe baada ya kukopiwa, ilishushwa na baadaye ikarudishwa. So pengine huwa anafanya mawasiliano na wahusika wenyewe baada ya kufanya kazi hizo, au sometimes anachelewa, inawezekana yote, lakini all in all ni ku appreciate kazi za watu. Kikubwa ambacho Mange anakizungumza hapa ambacho mimi nimekinote ni kwamba anapaswa kutoa credit, yani kusample sio issue, lakini basi mbona tuoni akiandika kwamba ngoma hii imetoka sehemu fulani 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 na anaiachia kama official song kutoka kwake yeye mwenyewe bila mchango wa mawazo ya watu wengine. Hiko ndicho ambacho Mange Kimambi kakizungumza hapa kwenye ujumbe wake ambao kaweka kupitia ukurasa wake wa Instagram. Niambie wewe una comment gani juu ya sakata hili la Diamond Platnumz kutajwa kufanya sampling ya ngoma za watu bila kutoa credit, lakini pia ngoma hizo ambazo amesample anatamba nazo mtaani kwamba yeye ni bora kuliko wasanii wengine ambao wanatoa ngoma zao original, wanaumiza vichwa kama vile ambavyo Alikiba amesema, kama vile mambo Mange Kimambi amesema. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Ni cheki huko kwa ajili ya kupata story mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Bye bye, it's a midnight, but nikasema nikuletee hizi story exclusive kutokea hapa Rick Media. Bye bye.